Kipaimara, o jamani, kipaimara,
Sikia nikwambie, Ongwindo. Kwani zile jezi za zamani zina nini? Sasa mnashindwaje kuzifua hizo? Sasa hivyo umekosa adabu. Sikia, nimekwambia hivi, hizi jezi mpya tutazitumia katika michuano inayokuja. Hatuwezi kuchezea mechi ya kirafiki jezi mpya. Sawa, naomba zifuliwe hizo. Subiri kwanza, nitakupigia. Juma Buyu. Juma Buyu.
Huyu Juma Ubuyu amepatwa na nini? Ina maana lile tatizo lake la kuzimia tangu shule bado analo mpaka sasa hivi? Acha nimsaidie kwanza, hayo mengine nitayajua baada ya kumsaidia.
kipaimara, o jamani, kipaimara, oya kipaimara, jamani, kipaimara, kipaimara, o jamani, kipaimara. Hivi ni nani ataniona mimi ni mkweli? Hivi ni nani nikimwambia ataniamini? Hivi ni nani ataniona mimi ni mkweli? Hivi ni nani nikimwambia ataniamini?
Lonas. Lona.
Eh, bro.
Vipi?
Bro, nimepigwa.
Umepigwa? Kwanza umenipigia simu. Simu yako imenishtusha sana. Alafu sasa hivi unaniambia tena umepigwa? Umepigwa na nani?
Bro, ilikuwa hivi. Oya, vipi, mbona umesimama?
Kaka, haina sababu yoyote kwenda mimi na hospitali.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi ni mjamzito.
Mjamzito?
Ndio kaka.
Kwa hiyo unataka kutuletea mtoto nje ya ndoa, si ndio? Alafu sisi familia yako tunapambana, mimi na kaka yako, kaka yako anahangaika huko majalalani ili tukusomeshe mdogo wetu, alafu unatubebea mimba.
Kiteja, muache Kiteja. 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 Kiteja, naomba nisikilize mimi. Kiteja. Kiteja, muache. Kiteja, muache.
Oe, nikaushie ni nani? Oe.
Nisikilize mimi.
Hii mali yangu sichukulie poa mwanangu, sawa?
Nisikilize mimi Kiteja, muache.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa bro.
Sasa nionyeshe huyo mpumbavu. Alafu atamjua Mbogo ni nani.
Bro, inaniuma sana. Umeniambia tena kitabu umekamatwa. Alafu ndio huyo ndo ananipiga, alafu kaondoka na Eliza. Kaondoka na Eliza bro.
Huyu sio Teja Kitembo Lonas. Lona, huyu sio Teja Kitembo, huyu ni Shabani ambaye ni ndugu yetu.
Bro, Shabani.
Shabani.
Kipaimara, o jamani, kipaimara.
Sawa mpenzi wangu, mi nitakusaidia lakini mpaka niongee na kakaangu.
Nitafurahi kama utanisaidia, maana mimi ndio najua hali gani ninayopitia kipindi hiki, ila wazazi wangu Na hata babangu mdogo haelewi ni maumivu kiasi gani nayapitia. Naona tu napigwa bila sababu. Sielewi. Nahitaji msaada wako kipenzi. Nisaidie mpenzi wangu.
Usijali, yaani unajua jinsi gani ninavyokupenda na mimi nipo radhi kufa kwa ajili yako. Ndio maana nilivyokuona kule unakimbia nikakuita uje ukaa hapa tuongee.
Asante sana. Mapenzi ndiyo maisha. Ukikosea kwenye kupenda umeyakosea maisha yako. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Kaka, kaka,
Yes dad. Vipi, kuna tatizo?
samahani na maongezi na wewe.
Ah, sawa, zungumza.
Tunaweza tukazungumza pembeni.
Okay, sawa.
Kipaimara, ho jamani, kipaimara, hoya kipaimara, jamani, kipaimara, kipaimara, ho jamani, kipaimara. Hivi ni nani ataniona mimi ni mkweli? Hivi ni nani nikimwambia ataniamini? Hivi ni nani ataniona mimi ni mkweli? Hivi ni nani nikimwambia ataniamini? Baba na mama sioni kunitetea. Baba na mama sioni
Asmani, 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 Asumani, ina maana nakuita kote kule unisikii?
Na mimi nilikuwa sijakusikia, sasa ulishindwa wapi kunisalimia? Alafu mbona unakuwa na roho mbaya rafiki yangu wewe? Hivi ulikuwa hujui kama mimi naumwa? Au ndo tupendane wakati wa raha basi mimi nimepata shida ndo ile unashukua zako, si?
Hapana, sio kujua.
Tatizo nini?
Yaani wakati unaumia mimi nilikuwepo, ila sasa hivi nina dharura. Hivi ninavyokuambia nina wagonjwa wapo Chamazi na kila siku nina safari ya kupeleka chakula.
Sawa. Hiyo ndo salama yako. Tunafanyaje sasa? Maana tushapona tena hivi. Muda ule daktari aliniambia kwamba nikifanya chochote kidonda kingechelewa kupona. Kwa sasa hivi niko fresh hapa nakusikilizia sasa.
Sikia nikwambie mpenzi wangu, hapa naenda Chamazi kupeleka hiki chakula, nikirudi tu napitia.
Poa, sio unaupaka tena alafu unazingua kuna kona zinakuwa nyingi unajua.
Amna, nakuja.
Au si? Baridi basi.
Hapo.
Kipaimara, ho jamani, kipaimara, hoya kipaimara, jamani, kipaimara, kipaimara, ho jamani, kipaimara. Hivi ni nani ataniona mimi ni mkweli? Hivi ni nani nikimwambia ataniamini?
Siwezi kuruhusu jambo kama hili litokee. Lakini dada, hivi kichwa chako kinafanya kazi vizuri? Eh? Leo hii wazazi wetu wamerudi, wamenikuta mimi nimemruhusu mwanaume wako wewe kuishi humu ndani. Hivi atanichukuliaje mimi? Hatohisi kwamba sina akili timamu? Hmm? Kumbe wewe ndio usiyekuwa na akili timamu, umemruhusu mwanaume wako kuja hapa.
Siwezi kukubaliana na hili swala.
Kaka, hem jaribu kuwa na roho ya huruma basi. Na unajua jinsi gani ninavyompenda. Na isitoshe yule unacheza naye timu moja. Hem jaribu kumsaidia kwa hizi siku mbili tatu.
Hapana, siwezi kuruhusu hilo kabisa.
Kaka. Kaka.
Mbona amenipita kwa kasi ya 4G? Kuna msaada kweli nitakaopata hapa? Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kipaimara, oh jamani, kipaimara, oya kipaimara, jamani, kipaimara,
Nitakusaidia kama mchezaji mwenzangu na si kama unavyofikiria.
Nimekuokota kwenye mazingira magumu sana. Unaweza kuniambia ni kitu gani kilichokupelekea mpaka nikakuta kwenye mazingira kama yale? Maana haikuwa sehemu salama kabisa.
Kwanza nikupe asante. Nikushukuru sana kwa kunisaidia. Pili, sehemu ambayo umenikuta ilikuwa ni sehemu salama kwangu kuliko sehemu ambayo ningekuwepo. Maana sidhani kama ningekuwa napumua mpaka muda huu.
Ni sehemu gani ambayo uliokuwepo? Na unaweza kuniambia ni kitu gani kilichokukuta mpaka ukajikuta kwenye mazingira hayo?
Msaada. Jamani, msaada. Saidie.
Kwa nini alikuteka? Na kwa nini alikupiga? Ni kitu gani ulichomfanya?
Lengo lilikuwa sio mimi. Lengo lake lilikuwa namtafuta rafiki yangu ambaye tulitoroka kijijini pamoja kuja kutafuta maisha. Na kilichopelekea mimi nikubali, nilikubali jina lake. Nikasema mimi ndo Teja Kitembo. Maana jinsi alivyokuja, alikuja kama Samaria mwema ambaye alikuwa na kazi. Ikapelekea nikubali jina sio la kwangu kwa ajili ya kuipata ile kazi nipate riziki, nisukumie maisha yangu. Ila kilichonitokea, majuto ni mjukuu au je baadaye.
Pole sana, ila mimi hapa nimeolewa. Lakini kwa sasa mume wangu amesafiri. Ana kama miezi miwili ndo atarudi. Kwa hiyo utakaa hapa baada ya siku mbili tatu. Ukishajisikia afadhali utaondoka.
Mimi nashukuru sana dada yangu kwa msaada wako. Mungu atakulipa.
Haya, asante.
kipaimara, oh jamani, kipaimara, oya kipaimara, jamani, kipaimara, kipaimara.
Vipi tena shoga yangu?
Yaani afadhali rafiki yangu nilivyokukuta. Hey. Ah! Yule mtu uliokuwa unamtafuta yule yupo huko, nimemuona. Yaani mguu bila kuchelewa, twende.
Shoga yangu, yani hapa ninavyokuambia habari ya kumtafuta tena Chagama sitaki. Maana hicho kisanga kilichonikuta shoga yangu. Sijui nimekutana huko na babake mdogo, sijui katika mazungumzo shoga yangu sio kazimia.
Hey. Yaani ninavyokuambia habari ya kumtafuta tena Chagama sitaki, sitaki, sitaki na sitaki.
Kazimia sasa kisa nini?
Shoga yangu, inavyosemekana Chagama kabadilisha dini.
Mama yangu. Chagama mbadilisha dini?
Ndio. Shoga yangu, hapa sina muda wa kukaa. Ngojea nikawahi kwanza nyumbani.
Bosi, naomba unisamehe maana nimeshindwa kujigawa kupeleka chakula kwa dada.
Hivyo una akili kweli? Wewe una akili kweli wewe? Ina maana gani kuwa wewe mfanyakazi wa humu ndani? Eh? Kwa nini unamwagiza mtoto mdogo wewe apeleke chakula kula wakati wewe upo?
Bosi, naomba unisamehe maana sikujua itatokea hayo.
Kama huwezi kufanya kazi humu ndani ni bora tu niambie. Maana na uwezo kumuita mtu mwingine aweze kufanya kazi humu ndani. Huyu ni mtoto. Siku nyingine sitaki kusikia hayo mambo kabisa amejitokeza. Umenielewa? Umenielewa?
Baba,
Na mwanangu.
kuna kuomba msamehe, maana ajali haina kinga.
Mwanangu nimekuelewa. Mimi nimemsamehe. Ila sitamani tena hii tabia ijirudie. Umenielewa? Karibu. Karibu. Ah, kijana karibia. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Diwani.
Niliongea na mwenyekiti kuhusiana na swala lako ambalo uliniambia, lakini kiufupi kwa sasa hivi mwenyekiti yupo na mambo mengi. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nataka nijue bajeti yako wewe kama wewe itakuwa ni shilingi ngapi.
Oh. Bajeti yangu mimi nilitumia 2,300,000. Yaani nilinunua vile vifaa vyote: kamera, PC, Wi-Fi na boom pia.
Kwa hiyo 2,300,000 wewe itakutosha kabisa.
Inanitosha kabisa. Labda ukinipa na ya usafiri kidogo.
Sawa, mimi nitakupa pesa mradi ukanunue vifaa vyako vingine.
Kipaimara, oh jamani, kipaimara, kipaimara,